Yeah.
Idea kali, nimependa huyo binti ambaye namuona hapo kwa sababu mara tu baada ya rais kutangazwa na tukamwona kweli mwanamke huyu anaenda kuwa rais, pale pale akili nyingi zikabadilika za mabinti wengi.
Of course. Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa mlivyomtumia huyu binti humu ndani, kitu kizuri.
Ni future na bado na inspire generation inayofuatia.
Yeah. Nimependa pia zile picture ambazo ulikuwa umebeba za wanawake mbalimbali mashuhuri.
100%.
Yes, ambao ilikuwa hakuna namna ya kuwaacha kwa namna yoyote.
I'm glad umenotice. Yeah. Yeah.
Ile picha ya Madam President, rais wa rap Tanzania, ikiwa inazungumza ni kitu kizuri pia.
Yeah.
Noma sana. Nimependa hiyo pia.
Yaani wewe unazungumzia ubunifu. Mzee wangu unazungumzia ubunifu.
Da.
Zunguka zunguka yako yote.
Sema tu sijapenda hiyo. Wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Hiyo tu ndo sijaifurahia kwa kweli.
Na kweli hamuonekani siku hizi, Mungu awasaidie.
Wakati alishoot hiyo video ni wa kiume, aliedit ni wa kiume, unataka kutuambia nini?
Ah, nani wewe?
Alibandika bandika mashairi kidogo ya kiume.
Ah.
Hongera sana, kazi nzuri kwa kweli.
Asante sana, asante sana Madam President.
Yani wakati sahihi, idea sahihi, ni idea ambayo imekuja bila shaka kutokana na upepo wa Madam President mwenyewe.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa. Hii ni moja ya vitu vikubwa sana nadhani kwa kila binti wa Tanzania. Mwanzoni ikianza video kabisa pale utaona kuna message imeandika asante Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuturuhusu mabinti kuota. It's such a big deal.
Okay. Kweli iko sawa.
Kwa kuruhusu mabinti kuota Tanzania.
Sure.
Yaani ni kitu kikubwa sana na kuweza kuleta ile picha kwenye video. So mtoto yoyote, hii video unaicheza mbele ya mtoto wako ukiwa na hakika kabisa itamuinspire na kumboost.
Yeah, kweli.
So hiyo ndio ilikuwa target.
Kama ile kama kikao cha baraza ile, noma sana. Ile kwamba alisimama hapa.
Yes.
Noma sana.
Yaani
Afu yani kwamba hivi vitu vinawezekanika.
Noma sana. Noma sana.
hapa kilichobaki kitu kimoja kidogo sana.
Huyo bana sio karibu.
Ule ujumbe ufike pahala pake. Yaani inabidi ujipenyeze.
Yeah. Kwa kweli.
Kwa maana ipi?
Yaani kwamba ujue mpaka ifike isike kule sio rahisi. Kuna watu wanaweza kaeka hizo. Mzee wangu, unajua usete hip hop sana. Hapo sasa hivi inabidi wazee wetu kina Steve Nyerere nani amshamsha, lazima kidogo kuna kujipenyeza.
Sema mama itamfikia hii. Yeah, kwa sababu ni kitu kizuri kimefanyika na binti.
Yaani kujipenyeza ndo jambo la msingi ili mambo yaende ifike. Lakini
Kama wewe ulivyozoea kujipenyeza.
ndio utaratibu wangu huo. Yaani inabidi sasa
Kuna upepo sasa hivi wa album Frida. Tunaenda huko?
Mimi kweli moja ya vitu ambavyo na ndoto navyo ni kuja na album, lakini nataka pia album yangu nikija nayo. Unajua album ya Slim imeninyosha sana.
Da.
Yaani ile wakati unafikiria kuja na album unabidi uizidi yani kwenye kila kitu. Sasa kuna vitu vingi vya kusema kwenye album. So for now acha tutulie kwanza.
Yeah.
Hebu chukueni Madam President, chukueni ngoma zitakazokuja, lakini album ni moja ya ndoto zangu.
sasa unajua blaza zako anakuonea aibu bwana, wewe ujue wewe unajifunza Frida umechangamka, mtoto mkali nini?
Wewe ndio umenichangamsha.
Usijikaze hivyo bwana. Hata shemeji hatumuoni mtandaoni huko. Unajua blaza zako anakuonea noma, mimi sina noma nini?
We. Wala nini?
Mimi nakwambia bwana, mambo mahusiano kama haupo kabisa.
Tuna
Yaani mahusiano
Jamani, jamani, kwani vile vifimbo viko wapi?
au unajua unakuwa una mahusiano ambayo hujui unahusiana na nini, ndio tatizo lako hapo.
Jamani. Sasa hiyo ndo shida yangu kubwa kwa kweli.
Sasa sio hivyo bwana, kidogo
Kwa kweli.
kwani unamdate nani sasa hivi?
kunjua nafsi. Sijikaze kaze hivyo bwana.
Mara nikamsema akafa. Tuache kwanza.
Hey!
Jamani.
Tuache kwanza.
Basi tumruhusu bana Frida aende zake bana.
Bana.
Jamani, asanteni sana.
Video kali sana. Nicholas ndo amefanya eh?
Nicholas did the video. Hongera sana kwake.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Ubunifu fulani hivi wa hatari. Basi sawa, wapi sasa?
Kwa ambaye nikimsema tu hapa unakufa.
Sawa basi. Blaza bana fresh basi huyu tumemwasha huyu. Unaona kile kivideo cha yule jamaa boda boda anawekewa simu hivi.
Mwambie nimeondoka.
Alafu
Kwa message imenifurahisha bwana, acha nisome bwana.
Ba huyu anakuja bana Frida hapo bana.
Ngoja ni.